Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 18 mstari wa 41 mpaka mstari wa 46. Agenda ni ile ile ya kuumba. Jina la Bwana abarikiwe. Najua jana mliangalia jinsi ambavyo Yakobo alipokuwa yuko kwa Labani kule, jinsi ambavyo alikuwa amekwenda ni maskini kabisa. Alikwenda na fimbo. Biblia inatuambia alikuwa na fimbo. Lakini alipofika kule baraka zimemkalia. Hicho ni kitu kingine nitakisemea siku nyingine. Siku nyingine nitazungumza kuomba baraka, sio leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sitazungumza kuomba baraka, sitazungumza neno baraka, nitazungumza baraka siku nyingine. Lakini nataka nisemee namna ambavyo Yakobo alivyokwenda kule kwa Labani, hana kitu. Labani naye ana kila kitu, ni tajiri. Lakini katika process ya kuendelea kuishi pamoja, Mungu akafanya kubadilishana. Yakobo akatajirika, vile vilivyokuwa vya Labani vikaja kwa Yakobo, na halafu vile vilivyokuwa vya Yakobo vikaenda kwa Labani. Unanielewa ninachozungumza? Haleluya. Paka watoto wa Labani wanalalamika, Yakobo ameshachukua utajiri wote wa baba yetu. Ameshachukua utajiri wote wa baba yetu. Walivyokuwa wanaendelea kuishi pamoja, Mungu akawa anafanya exchange. Wanyama wengi wakawa mali ya Yakobo kwa mkataba rahisi, lakini kwa sababu aliumba. Siku moja aliota ndoto katika ile sura ya 31, nasimulia wake zake. Anasema, mimi niliona kwenye ndoto mabeberu wenye milia milia wanawapanda hawa, na halafu anazaliwa watoto wa milia milia. Kwa wakati kwenye sura ya 30 nikwambia Biblia haikuandikwa lazima kwamba sura iliyotangulia ndivyo matukio yalivyotiririka. Kuna wakati mwingine kwa sababu sura hazikupangwa na waandishi wa Biblia. Sura zimepangwa miaka hii ya karibuni wakati wana compile Biblia iwe kitabu kimoja. Kwa sababu huko nyuma kilikuwa ni kitabu tu, mtu Isaya ameandika maneno yote hayana sura kama tulivyo nazo. Sasa watu waliokuja kutengeneza Biblia viungane kiwe kitabu kimoja kinachoitwa Biblia ndio walitenganisha na sura pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliota ndoto, anaona katika roho. Sasa siku ile wanabadilishana, Labani anamwambia nikulipe nini uendelee kunitumikia? Yakobo anasema huna cha kunilipa. Mimi huhitaji kunilipa, mimi huwezi kunilipa. Walizungumza maneno kama hayo. Akamwambia wewe nipe tu wale wenye milia milia na madoa madoa watakuwa mshahara wangu, wewe chukua wote wengine. Huku anajua ni wachache na wadogo walio dhaifu. Lakini baada ya muda kumba anamwambia kitu kile alishakiona katika roho. Anakuja kuwasimulia wake zake baadaye. Alishaona katika roho. Kwa anamwambia labda ni kitu anajua. Kitu aliona katika roho, sasa anataka kwenda kukiumba kiwepo. Akamwambia nipe hao. Alipopewa hao, akawapa watoto wake, nendeni mkachungie mbali, hakuna kuchanganya. Mimi nitaendelea kuchunga kondoo wa huyu mzee na mbuzi wake, na halafu ninyi watoto wangu chungeni hao wa milia milia na madoa madoa huko mbali, wala wasikaribiane, wasichangamane. Kwa yeye akawa anafanya mchezo wa kiroho, wa kiufunuo, wa imani, wa kuumba. Wale wanyama anawachunga ambao hawana madoa madoa wala milia milia, wakitaka kuchukua mimba anaenda pale wanapokunywa maji, amebambua miti ya mlubna, ameitengenezea mistari mistari na nini na nini kwa namna anavyotaka watoto wazaliwe, halafu wakiwa wanakunywa maji anawawekea mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakichukua mimba, wanachukua mimba za watoto wenye milia milia. Wakishazaliwa anahamisha, anapeleka kwa watoto wake, chungeni hawa. Hivyo hivyo hivyo, mwisho kundi hili likazidi kupungua, kwa sababu kila kinachozaliwa hakina ile sura inayostahili kwa Labani.
Kinazaliwa na sura inayotakiwa kuwa kwa Yakobo. Sema amina. Na mimi ndicho nataka uelewe leo, kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa roho, vizaliwe vitu vyenye sura inayotakiwa kuja kwako, sio kwa adui zako, sio kwa washindani wako. Vitu vianze kuwa vinazaliwa vina sura inayotakiwa kuwa mali yako. Haleluya, haleluya. Akaanza kuviumba kwa njia ile, akaviumba kwa njia ile. Walikuja kushituka, hawana mbuzi tena wala kondoo. Kondoo wameisha, halafu kule wameongezeka, wameshakuwa wengi, kwa sababu kila anayezaliwa ni wa kule. Anazaliwa hapa lakini anafanana na wa kule, anapelekwa. Akizaliwa mwingine ni wa kule, anapelekwa. Kwa baada ya muda fulani kupita, kondoo wote waliozaliwa hapo katikati wameshaenda kule. Mbuzi wote waliozaliwa hapa katikati wameshaenda kwa Yakobo, na watoto wale Yakobo wanachunga. Kundi likawa kubwa, halafu huku limeisha. Ndo anawaambia wake zake, kuanzia muda fulani naona siku hizi baba yenu hanitazami jicho kama jana na juzi. Haleluya. Mzee ameshagundua, ameshapoteza. Lakini nini kilisababisha akapoteza? Dhuluma. Yeye mwanzo alidhani ana nguvu kuliko Yakobo, kaanza kuwa na mdhulumu. Wanapangana mshahara leo, kesho ameubadilisha. Anampangia mshahara leo huu, kesho kutwa anaubadilisha. Yakobo anasema baba yenu amebadilisha mshahara wangu mara 10. Jina la Bwana barikiwe. Nadhani alikuwa anamwambia yeye mwenyewe Labani, umenibadilisha mshahara wangu mara 10, lakini Bwana akanitetea, akachukua mali iliyokuwa kwako akanipa mimi. Hiyo kitu napenda, si mko rohoni kama mimi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akachukua iliyokuwa ya kwako halafu akanipa mimi. Hiyo ndio nataka mbadilishano wa namna hiyo, ndio nataka utokee kwa jina la Yesu. Na mimi ninauona unatokea kwa jina la Yesu. Naona unaendelea kwa jina la Yesu. Naomba udake katika roho kwa jina la Yesu. Kila anayekuja kushindana na wewe, kilichokuwa chake kinakuja kwako. Haleluya. Haleluya. Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu kama hayo. Jina la Bwana barikiwe. Sasa tuendelee na kitu hiyo. Tuendelee na utaratibu wa kuomba. Omba hasa, wala usiwe na mashaka. Usifikiri unaomba maombi dhaifu, wala usiombe kama mtu anaomba maombi dhaifu. Omba kama mtu anaomba kitu anajua na ana hakika nacho. Jina la Bwana barikiwe. Tusome hapa Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Sema hakuna kitu. Hakuna. Kuna mtu anaona hakuna kitu. Kuna mtu 2019 na huko nyuma alikuwa anaishi maisha ya hakuna kitu. Haleluya. Hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Jina la Bwana barikiwe. Ambia jirani yako aliyekutangulia kuondoka, tamtangulia kufika.
Aliyedhani alikuwahi takuta huko mbele tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyedhani amewahi atakukuta umeshafika. Haleluya. Haleluya. Eliya anasema kitu kikubwa sana. Hapo ni baada ya muda mrefu wa miaka kama 3.5 hakuna mvua. Na haikunyesha mvua kwa sababu aliumba kusinyeshe mvua. Na baada ya miaka 3 Mungu akamwambia nenda tena kaumbe mvua inyeshe. Haleluya. Dhambi za watu zilizidi. Eliya ukisoma sura 17 mstari wa kwanza hapo nyuma kidogo, akasema kuanzia sasa hakutakuwa na nini. Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana wangu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Huko si ndio kuumba? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Ahabu, kwa sababu dhambi zao zilikuwa nyingi mno. Akamwambia Mungu ninayesimama mbele yake kama aishivyo, hakutakuweko kwa miaka hii, hakutakuweko umande wala mvua mpaka nitakaposema tena kwamba mvua inyeshe. Jina la Bwana barikiwe. Na kuanzia muda huo mvua haikunyesha. Kwa ufupi, kipindi hicho kikadumu miaka 3.5. Na Eliya hakupata shida, walipata shida wengine. Yeye alienda kwenye kijito kimoja kinaitwa Kerith, akakaa hapo. Alafu kila siku Mungu anatuma mkate, anatuma na nyama kwa messenger anaitwa kunguru. Sasa swala sio kunguru kuleta mkate wala kuleta nyama. Swala anaitoa wapi nyama na anatoa wapi mkate? Haleluya. Ulishawahi kujiuliza swali la namna hiyo? Bila shaka ulishajiuliza ukajijibu, alikuwa anaenda kwenye hoteli fulani ananyakua halafu analeta. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mungu hafanyi biashara ya kuiba ili apeleke mtu wake. Haleluya. Anaenda bakery, watu wanaoka mikate na machinjioni, anachukua nyama alafu anampelekea mtu wa Mungu. Hakuna biashara namna hiyo. Mimi naamini Eliya alikuwa anakula mkate aina ya ule aliotengeneza Yesu kwa wanafunzi wake. Yesu alikuta watu wameenda kuvua, wamemtoroka, alikuwa amekufa, wakati akafufuka watu wameshakata tamaa, wameshasema turudi kwenye shughuli yetu, wameenda kuvua. Yesu akaenda akawakuta huko. Alafu akiwa kule akawaambia, kwanza wamekosa samaki, hawana hata mmoja. Akawaambia njoni niwape kitoweo. Wakaenda pale kando ya bahari, kuna mkate mzuri umeshabanikwa pale na samaki. Akamwambia njoni mfungue kinywa. Haleluya. Ujiulize Yesu alitoa wapi mkate wa kubanika pale na nini? Kuna vitu vingine lazima uanze kujua kwamba Mungu anaweza kuleta kitu kutoka mbinguni pia. Na Mungu anaweza kafanya mambo yasiyokuwepo na yakawepo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi sisumbuki kujiuliza alitoa wapi mkate. Mimi najua kuna mahali Mungu alikuwa anautoa. Wala sio kuiba kwa mahali. Kunguru alikuwa aende kuiba mahali mkate. Haleluya. Siamini kunguru alikuwa anaenda naiba mkate kwa mtu anamletea Eliya. Jina la Bwana barikiwe. Mungu alikuwa anamtengenezea Eliya mkate. Alafu anamwambia kunguru ijia. Kunguru anaijia, anaambiwa unapeleka pale kwenye karibu na kijito cha Kerithi kuna mtumishi wangu. Anampelekea na nyama. Si ilikuwa nyama iliyobanikwa iliyofanywaje, lakini sio nyama ya tena aanze kupika, inakuja iko tayari kuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anapelekewa mkate na nyama, anakula na shiba, kisha shiba anakunywa maji kwenye kijito.
Ukame ukaendelea, baadaye kijito kikakauka. Mungu akamwambia Elia, nenda Sarepta, nimeandaa mjane kule atakulisha. Mjane mwenyewe hana chakula. Haleluya. Anamwambia mjane, nipe mkate nile. Niangalie kwanza mkate. Mjane, hakuna, sina chochote hapa, nina unga kidogo na mafuta kidogo, naandaa mkate wa mwisho, nikishaula hakuna kingine, tunasubiri kufa mimi na mtoto wangu. Akamwambia andaa wa kwangu kwanza uone kitachotokea, maana Bwana asema hilo debe lako la unga halitaishiwa unga na hiyo chupa nayo haitaishiwa mafuta. Halafu Elia kaishi hapo hapo. Jina la Bwana abarikiwe. Alivyoishi hapo, walikula, yule mjane alikula, mtaji ulikuwa ni kuwa na Elia ndani ya nyumba yake. Basi wanakula kila siku, hakuna kuishiwa. Majirani na wengine wote wanahangaika njaa. Ile nyumba yumo Elia, hawafikiri kesho unga utatoka wapi, maana kila siku wanachota na wakirudi kesho wanaukuta umerudi. Waliula jana, lakini wakirudi umerudi tena. Jina la Bwana barikiwe. Wakakaa hapo mpaka Mungu alipomwambia Elia, akamwambia nenda sasa. Mstari wa 18 mstari wa kwanza sana, nenda sasa ukajionyeshe kwa Ahabu, maana nataka sasa mvua inyeshe, nitaleta mvua juu ya nchi. Elia kaenda akakutana na Ahabu, akasemezana maneno waliosemezana. Baadaye Elia akamwambia, wewe leta manabii wako wote hapa wa mashetani, leta kwenye mlima Karmel, na mimi mtumishi wa Mungu nitakuwa hapa, alafu tuone nani ni Mungu kati ya Mungu wa hao manabii wako na Mungu ninayemtumikia. Walipofika pale, Elia akamwambia, leteni ng'ombe wawili, sadaka mtakayotoa ninyi na nitakayotoa mimi, na Mungu wenu ajibu kwa moto. Asipojibu sio Mungu, na wa kwangu atajibu kwa moto, nina hakika na mtajua kwamba ni Mungu. Muda ukaendelea, alipotoa sadaka kukanyesha mvua ya moto, moto kanyesha, moto shuka kutoka juu ukateketeza sadaka ile na majivu na ile nani maji yaliyozunguka pale. Watu wote wakasema Bwana ndiye Mungu. Elia akasema si hivyo tu, kamata wote hao manabii tangulia pale, tunaenda kwa chinja pale wote. Sasa nimeanzia hapo. Baada ya story hiyo ndio akarudi baada ya kuwaua wale manabii wote, akamwambia Ahabu sasa, mstari wa 41, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Anamwambia Ahabu, inuka ule unywe, pana sauti ya mvua tele, wakati huo hata wingu moja halipo. Sema kuumba. Jina la Bwana barikiwe. Na tatu, fanya maombi ya namna hiyo. Leo ni siku ya tatu. Fanya maombi ya namna hiyo, utajua kushangaa mambo Mungu atakufanyia, kwa sababu yako katika kinywa chako, yako katika moyo wako, yako katika namna ulivyo na hakika na Mungu wako. Akamwambia Ahabu, kula kunywa, usiwe na shida. Wakati huo manabii wake wote wameshauawa, amebaki peke yake pale. Kula unywe, hakuna shida. Mimi ndani yangu, sema ndani yangu nasikia mvua. Ukiangalia kwa nje hakuna wingu, ndani ya Elia anasikia mvua. Uliza jirani yako, unasikia nini ndani? Alafu nisaidie kumhubiri, mwambie shida yako ni kuangalia nje badala ya kuangalia ndani mwako kuna nini. Tunateswa na kuangalia nje badala ya kuangalia ndani. Nje hapakuwa na hata wingu moja, lakini ndani kuna mvua tele. Elia hakuongelea mvua ya nje, alisema ndani mwangu nasikia mvua tele. Kwa hiyo mzee, kula, hamna shida, mvua inakuja. Jina la Bwana barikiwe. Mvua naisikia ndani, mvua imo ndani yangu. Na mimi haya mambo nayahubiri yamo ndani yangu. Haya mambo siyatafuti mahali, yamo ndani yangu. Ndio maana na uhakika ukisema Na mimi kwenye imani hii Mungu atakushangaza, kwa sababu nayasikia ndani mwangu yamo. Haleluya. Akasema ndani mwangu kuna mvua nyingi, sio kidogo. Ahabu, kula unywe, nasikia ndani mwangu kuna mvua. Haleluya. Haleluya. Ni kwa neno la kiroho, sina hakika kama Ahabu hata alielewa limeambiwa kitu gani. Ila hata hivyo alikubali, maana sasa wakati alikuwa anaendeshwa tu, maana kama mtu ameshusha moto kutoka mbinguni utashindwa kumnyenyekea. Haleluya. Na amemaliza kukulia manabii wako wote wameisha. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anafanya kila anachoelekezwa wakati huo. Ahabu akakaa, wakampa chakula, kaanza kula huko mlimani huko. Elia akapanda juu zaidi kwenye kilele. Inasema kainama chini kifudifudi, kakunja kichwa chake kikaenda mpaka miguuni. Hiyo staili ya kuomba sijawahi kuiweza. Unahitaji umefanya mazoezi makubwa kuweza kupeleka kichwa mpaka miguuni, sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu akaomba. Mtumishi yule yeye haombi, shughuli yake ni kuangalia. Juzi niwaambia rafiki zangu hapa, nikamwambia ninyi msiwe mnapiga vyombo bila kuomba. Si mkawa kama yule mtumishi, shughuli yake yeye anaomba, mzee anaomba, yeye anaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye shughuli yake ni kuangalia mawingu. Lakini simlaumu, ila ningekuwa mimi ningekuwa naangalia huku na mimi naomba. Lazima nifanye anachofanya yule anayeniongoza. Jina la Bwana. Nisingekubali mimi shughuli yangu ni kuangalia juu tu peke yake mawingu. Ningeomba na mimi. Na niwaambia, si kama ni hapa au ni mahali pengine, niwahi kuambia mahali hasara hiyo ipata. Ile Bwana baada ya pale, kesho yake walitengana na Elia. Walitoka wakaenda mjini jioni hiyo baada ya hilo tukio, wakakuta Yezebeli anasema kesho vichwa vyenu naondoa. Walikimbia mpaka Beersheba. Alafu Elia akamwambia yule bwana, baki hapo, mimi naenda mpaka jangwani. Na ndio mwisho wa huduma yake, aliishia hapo. Alipokuwa kule nyikani ameenda mlima Horebu, Mungu akamwambia nenda ukamchague Elisha mwana wa Shafati, ukampake mafuta awe nabii mahali pako. Yule ndio tayari ameshaachwa. Wewe mzee anaomba, wewe huombi. Utambukizwaje upako? Mzee anafanya kitu, wewe hufanyi, upako utaupata wapi? Jina la Bwana barikiwe. Kiongozi wa kiroho anachukua hatua fulani za imani, wewe unabaki nyuma, halafu utapata saa ngapi? Jina la Bwana barikiwe. Yaani kitendo cha Elia naomba, yeye haombi, shughuli yake ni kuangalia tu mawingu. Kesho yake waliachana. Na ndio mwisho wa huduma yake na maisha yake na historia yake. Kesho tu, wala haikuchukua muda mrefu. Mungu akamwambia nenda Abel Mehola ukampake mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii mahali pako. Nabii naye Elisha naye wakati ukafika hivyo hivyo, wakafika mahali akapewa mtihani ule ule. Na kama vile alivyoambiwa wewe baki Sheba, yeye akaambiwa wewe na wewe baki hapa Bethel, si hapa Gilgal. Baki hapa Gilgal. Mimi naenda Bethel. Elisha akasema sibaki. Haleluya. Kama uishivyo na Bwana Mungu wako aishivyo, na mimi tunaenda wote Betheli. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wa kwanza aliambiwa baki Beersheba. Kuna watu hawanielewagi mimi. Nikiwaambia kanisa twende hivi hawataki kwenda. Halafu wanafikiri watapata. Sio vyepesi hivyo. Haleluya. Haleluya. Nikiwaambia mambo sasa hivi tuko dira hii, hawataki kuelewa. Ndio maana aliambia tunataka kutafuta mvua sasa. Huyu anaomba tena amejikunja kweli kweli, ule uombaji ni wa staili nyingine. Yeye tu amesimama tu, yeye shughuli yake ni kusubiri atumwe. Wewe naachwa kesho. Haleluya. Haleluya. Kesho yake akaachwa. Lakini yule Elisha alipoambiwa baki, akasema kama uishivyo Bwana wangu nabii wa Mungu na mimi na Mungu wako aishivyo, sibaki. Tunaenda wote Betheli.
Wakafika Betheli, akamwambia sasa baki hapa Betheli, mimi naenda Yeriko. Akamwambia kama uishivyo na Mungu wako aishivyo, sibaki Yeriko, sibaki Betheli, tunaenda wote Yeriko. Wakafika Yeriko, akamwambia baki hapa Yeriko, mimi naenda Yordan. Akamwambia kama Mungu aishivyo na wewe uishivyo, naenda na mimi Yordan pamoja na wewe. Na mimi nilikuwa na mpango kama huo huo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakavuka wote Yordani. Eliya akafika mahali akamwambia sasa omba utakalo nikupe kabla sijaondolewa kwako. Eliya alijua hiki ndio nilikuwa natafuta. Akamwambia naomba hiyo roho iliyomo ndani yako maradufu. Eliya akamwambia hiyo ni ngumu umeomba, lakini ukiniona wakati naondolewa umeipata tayari. Alihakikisha yuko makini mpaka anaondolewa wanaonana, na akaipata. Jina la Bwana barikiwe. Sasa vitu lazima uviumbe. Ukitaka alichokuwa amechukua shetani, nafasi alikuwa amekukalia, umtoe ukae wewe, lazima uiumbe. Jina la Bwana barikiwe. Lazima uiumbe. Kwa Eliya akamwambia nenda mara saba. Alipoenda mara ya saba akasema naona wingu linatoka baharini dogo kama mkono wa mtu. Kumbuka alishasema tangu zamani mvua haitanyesha mpaka niseme itanyesha. Kwa mara ya kwanza alipoanza nasikia mvua nyingi, alikuwa kwenye mchakato ule wa kutimiza lile neno sema haitanyesha mpaka nitakaposema. Akasema nasikia mvua nyingi. Baadaye hapa anasema aliposikia kuna kama mkono wa mtu, akasema kimbia, mwambie mfalme awai mjini haraka sana kabla mvua haijamkuta njiani, maana walikuwa mlimani. Haleluya. Mfalme akatandika farasi wake akakimbia. Eliya anatamka kuna mvua kubwa inakuja, lakini ameambiwa ni kama mkono wa mtu. Kwa kuwa ametamka, muda si muda mawingu yakatanda, giza lote, anga lote likawa jeusi. Ghafla upepo wa kutosha ukaleta mvua si ya kawaida. Mvua ikanyesha nyingi. Eliya wakati huo mvua inajikusanya hivyo, yeye akakimbia kwa miguu. Tunasema akajikaza viuno, halafu akakimbia. Yule bwana alimkuta Yezreeli, yule mwenye farasi alimkuta mjini. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Nataka jioni ya leo tuombe tena. Ukitaka kuumba kutangulia, umba. Kasi yako ya kiroho iende kasi kubwa, umba. Kasi yako ya mafanikio kwenye familia yako ije kwa kasi, umba. Kasi yako ya kifedha ije kwa kasi, umba. Kasi yako ya kutambuliwa na kibali ije kwa kasi, umba. Itakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Usitishwe na watu kwamba wametangulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukatoka mbele ghafla ghafla. Biblia inasema Eliya alikimbia. Farasi mlishawahi kumuona hata kwenye TV. Angalau anavyokimbia. Wale ambao hamjaona farasi kwa moja kwa moja, hata kwenye TV mshawaona wanavyokimbia. Sasa Eliya alikimbia, farasi alitangulia kwenda, alafu akampita farasi. Farasi alikuja kufika Yezreeli mjini, Eliya akashatua zamani. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja alituwahi kutupa ufunuo huu miaka ya nyuma zamani, akasema inaitwa overtaking anointing. Haleluya. Upako wa kuovertake. Kwa nini usiangukie kwenye upako huu wa kuovertake mwaka huu 2000, kuanzia Desemba hii mpaka 2020, Mungu akumiminie upako huu wa kuovertake kwa jina la Yesu. Uanze kutembea ndani ya kanisa hili. Mimi nalitabiria mwenyewe, ila muungane na pamoja na mimi kulitabiria. Mkikataa tabiria mwenyewe lita overtake. Kwanza limesha overtake sana.
Lakini bado kasi yake itapanda kwa namna haijawahi kuonekana, kwa sababu kuna overtaking anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanataka watu wa Mungu tumwamini Mungu, na halafu tunapoomba tuwe na ujasiri. Nataka sasa tusimame, halafu mtu aumbe kitu, aumbe maisha yake, aumbe kazi yake, aumbe mafanikio yake, aumbe uchumi wake, aumbe afya yake, aumbe hali zake na za nyumba yake na za biashara yake na za uchumi wake na za ajira yake, na kila kitu unachofanya uanze kuumba kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuumba, vinakuwa na vinatokea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba waimbaji mje mahali hapa, halafu tuje mbele za Bwana. Alisema haitanyesha mpaka niseme, na haikunyesha mpaka aliposema inyeshe. Mpaka aliposema nasikia mvua nyingi, ndipo mawingu yalianza kuja. Jina la Bwana barikiwe. Unasikia nini ndani mwako? Hebu msihi Roho Mtakatifu aumbe kitu na wewe ukisikie ndani mwako. Ukisikie kweli unacho. Haleluya. Unachohitaji kusema na Bwana jioni leo, Mungu akiumbe ndani mwako na usikie kimo na ukinene Bwana. Kuna jambo Bwana analifanya katika jioni leo.